Naam, hizi ni kati ya habari ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii. Leo hii Mheshimiwa mkuu wa chama cha ODM, Mheshimiwa Bwana Raila Amolo Odinga ameweza kuweka wazi kuhusu vita alivyokuwa navyo dhidi ya mpinzani wake mkuu wa uchaguzi uliokamilika hivi majuzi nchini Kenya, ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kupitia changamoto kubwa hasa kutoka kwa mpinzani wake mkuu nchini Kenya ambaye ni Raila Amolo Odinga. Sote tunafahamu kwamba matokeo ya urais ambayo yaliweza kutoka ama ambayo yaliweza kuweka wazi na chama ama tume ya IEBC, kwa kweli Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hakuweza kukubaliana na matokeo hayo kwa kuwa anaamini ya kwamba yeye ndiye aliweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi huo uliokamilika Agosti mwaka uliopita. Na hivyo basi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuweka wazi kuwa hajaweza kumkubali Mheshimiwa Rais William Ruto kama rais wake. Hivyo basi hana nafasi ya yeye kuishi katika ikulu. Hii ina maana ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga angependa Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kutoka katika ikulu ili watu ambao wanafaa kuhudumia Wakenya ndio waweze kuwa katika ikulu ile ya rais wa Kenya.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga imeweza kuchangiwa na yeye kuomba ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto kutokana na ushuru ambao anaowatoza Wakenya kwa kweli hajaweza kumfurahisha mkuu wa chama cha upinzani. Hii imeweza kumlazimu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuja na vuguvugu la vijana ambao wataweza kushirikiana kupinga serikali ya Kenya Kwanza.
Ila
Hapo mbeleni Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kueleza Wakenya sababu kuu ya yeye kuweka ushuru kinyume na ilivyokuwa hapo mbeleni. Aliweza kufahamisha Wakenya kwamba nia yake kubwa ya kuweka ushuru katika taifa hili la Kenya ni ili aweze kuboresha maisha ya wananchi wa Kenya. Je, ni sawa kulingana na Mheshimiwa Rais William Ruto kuongeza ushuru katika taifa hili la Kenya ili aweze kuboresha maisha ya Wakenya? Ama ni sawa kulingana na mkuu wa chama cha upinzani ushuru kuongezwa katika taifa la Kenya ni kinyume na haki za wananchi wa Kenya? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.